Yeye Bwana kutimiza kusudi lake. Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Bwana
Majina naitwa Olivia Meshak, ninasali katika kanisa la Hema ya Makimbilio kwa watu wote. Nina furaha kwa kuwa leo ilikuwa sherehe ya watoto na tumewalika watoto yatima kutoka Kinondoni, tumesherehekea nao kwa pamoja na tulikuwa tunafanya michango kwa ajili ya kiwanja. Tulikuwa tunaomba jamii, tunaomba msaada kwa jamii na watu mbalimbali watuchangie michango ya kiwanja.
Kwa jina naitwa Mchungaji Peter James Mbwambo, ni mchungaji wa kanisa la Nazarini Tabata, ni mchungaji kiongozi. Siku ya leo tuko na watoto yatima hapa, maana yake tumeazimisha siku ya watoto wa kanisa letu, lakini pia tukaalika watoto yatima ili tuweze kusherekea nao. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, viongozi, serikali, tuwe ni watu wa kukaa pamoja na watoto yatima ili tuwatie moyo, kwa sababu hawakupenda kuwa yatima. Ndio maana tukasikia ndani ya mioyo yetu tuweze kufanya tafrija hii. Tunaelewa kabisa ni Ramadhani na Kwaresima, ndio maana tumewaandalia futari, tumeandalia unga ambavyo wataenda navyo. Leo tulikuwa tuko na changizo kwa ajili ya kupata eneo, kwa maana ardhi ya kanisa, kwa sababu mahali hapa tumepanga. Kwa hiyo tumefanikiwa, tumepata pesa, lakini wito wangu kwa viongozi wa dini ambao hata sio wa dini, ili tuweze kudumisha na watoto yatima, watusaidie ili tuweze kuwa na eneo letu, tuondokane na kwenye kulipa, kwa sababu unapolipa kodi kwa ajili ya ardhi, wengine wanakata tamaa, wengine wanavunjika moyo, lakini tukiwa na ardhi tutakuwa tuko sawa sawa na tutaifanya kazi ya Mungu vizuri sana.
Kwa jina naitwa Mayasa Mkalipa, ni mkurugenzi katika kituo cha kulea watoto Maunga Center kilichopo jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Nashukuru sana kanisa la Wema Makimbilio kwa wito wao kutuita sisi katika kituo chetu cha Maunga Center. Wametupenda, wametuthamini, ndio maana wakatuita hapa leo hii kusherehekea na watoto wengine. Kwa tunashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki, awazidishie hapo palipopungua, awazidishie zaidi na matakwa yao yatimie. Natoa wito kwa jamii kwamba tuwapende watoto, tuwasaidie watoto na tunaomba msaada yoyote atakayojitokeza kutusaidia. Sisi tunapatikana Kinondoni Mkwajuni.
Kwa majina anaitwa Thomas Lucas, ni katibu mkuu wa kanisa la Hema la Makimbilio kwa watu wote. Tumekuwa na hitimisho leo, ndio kilele kabisa cha sherehe ya watoto yatima ambao tumejumuika nao kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya watoto yatima. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii kwa ujumla, naomba tuweze kukaa karibu na watoto yatima, kwa maana neno la Mungu linasema dini iliyo safi ni kuwatembelea watoto yatima pamoja na wajane. Kwa hiyo naomba sana jamii pamoja na serikali kwa ujumla tuweze kuwakumbatia watoto yatima ili tuweze kujumuika pamoja nao wanapohitaji mahitaji yoyote yale tuweze kuwasaidia. Lakini tulikuwa tunapenda sana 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 ili kuweza kukaa nao karibu watoto yatima, kuweza kujenga eneo kubwa pamoja ili waweze kukaa karibu ya kanisa ili kuweza kuwalea katika maadili mazuri, kuepuka mmomonyoko wa maadili kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa ajili ya taifa lijalo. Kwa hiyo naomba sana jamii kwa ujumla iweze kutusaidia kuweza kukaa pamoja na watoto yatima.